Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha tam wa nas'aluka bikhatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Ndugu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa, ikiwa usiku wa leo tutazungumza ni nini ikhtilaf na adabu inayotakikana zamani watu wanapotofautiana. Asli ya mambo ni kuwa tunatakikana tuwe ni umma mmoja, umma wenye kufahamiana, umma wenye kupeana udhuru, lakini katika maumbile ya mwanadamu, bali katika viumbe vingi alivyoviumba Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunaona zinatofautiana ima katika rangi ama zinatofautiana katika nidhamu kadha wa kadha, na hususan wanadamu kwa sababu ni social being, wanaishi na viumbe vingine, hutofautiana katika maono, hutofautiana katika rai, hutofautiana hata katika mawazo. Je, ninapotofautiana na wewe katika mawazo, ina maana nimejenga uadui kati yangu mimi na wewe? Tusizungumze, bali ifike katika daraja mimi nikutie motoni ama nikutoe katika daira ya Uislamu? Au tunapotofautiana tunatekana tuangalie misingi ipi ambao tumefunzwa na Uislamu na tukaishi. Masahaba walitofautiana na wakaishi na upendo. Waliokuja baada ya masahaba walitofautiana na wakaishi na upendo, na ila yaumina hadha, mpaka katika masiku ambayo tunaishi vileo wametofautiana na tunazidi kutofautiana. Lakini ni jambo gani tunatekana tuwe nalo ili tuishi kama wale waliokuwa wametangulia hapo awali? Ndugu mpenzi mtazamaji, mazungumzo haya kwa kuwa ni muhimu na kila mazungumzo ambayo tunayaleta ni muhimu zaidi katika maisha yetu, tutakuwa naye Fadilat al-Ustadh Mubarak Ahmad Awes ili aweze kutufafanulia ni nini adabu ya ikhtilaf. Fadilat al-Ustadh, karibu sana.
Ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah hauna neno Saidi, tangu wiki iliyopita.
Alhamdulillah, tashkuru Mungu, alhamdulillah.
Mashallah Saidi, katika mazungumzo pengine moja kwa moja tunaona kuna baadhi za aya na nyingi zinazozungumza wa'tasimu bihablillah, tufungamane, tushikamane.
Marhaba. Naam.
Je, haya mazungumzo yanagongana na kutofautiana katika rai ama ni nini msingi ya katika maneno kama haya ya Mola?
Mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam,
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.
alayhi salatu wassalam.
Bila shaka zimekuja aya mbalimbali za kutuhimiza kushikana na kututahadharisha kutokamana na kufarikiana.
Ndio, ndio,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote wala msifarikiane.
naam.
Akatutahadharisha kutokamana na kufarikiana na athari zake mbaya, akasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msikhtalifiane mkazozana, mkafeli na mkapoteza nguvu zenu.
Rihukum, naam.
Hivyo siku zote ndio maana wanasema umoja ni nguvu na mafarikiano ni kufeli na ni udhaifu.
Ndio, ndio.
Naam, kwa hivyo aya nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimebainisha umuhimu wa kushikana na umuhimu wa kutofarikiana. Naam, hili ni swala halina khilafu kabisa kwa watu washikane na wasifarikiane.
Ndio, ndio.
Naam, na kama ulivyosema linaona vipi na swala la ikhtilafu? Naam, hapa tunaona dharura ya kutofautisha kati ya neno khilafu na ikhtilafu.
Ndio, ndio.
Tunachozungumzia sisi ni ikhtilafu, hatuzungumzii khilafu. Khilafu imekatazwa.
Naam.
Khilafu kiufupi, khilafu inakuwa kwa mtu, ikhtilafu katika rai na mawazo. Nikikhtalifiana na wewe, nakhtalifiana na rai yako na mawazo yako, si wewe mwenyewe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Khilafu inakuwa ni mtu mwenyewe, ushaona, kumpiga vita, kumkwepa.
Hata kizungumza kweli, Mimi nitakwenda kinyume naye.
Hata akazungumza kweli, simtaki mimi, haki haiwezi kutoka kwake hata siku moja.
Yeah, subhanallah.
Kwa hivyo hapa ndo muhimu tuweza kutofautisha, na maulama wana maneno mingi katika kutofautisha kati ya khilafu na ikhtilafu. Wengine wasema khilafu ndo nzuri, ikhtilafu ndo mbaya.
Ndio mbaya na
Unaona, kwa huja ya kuwa aziyadatu fil mabna tufidu aziyada fil maana.
ziyadatun fil maana.
Jengo likiongezeka katika lugha ya Kiarabu inamaanisha maana kubwa zaidi. Kwa hivyo ikhtilafu inakuwa ni pana zaidi kuliko khilafu.
Ndio.
Lakini kimatumizi ilivyotumika neno lenyewe ni kwa khilafu ndio mbaya, ikhtilafu si neno.
Ndio, ndio.
Khilafu ni furqa, kutengana. Ikhtilafu ni kutofautiana katika rai. Khilafu ni kumpiga vita mtu. Ikhtilafu ni kwenda kinyume na rai yake ama kutoiwafiki ile rai yake.
Ndio, ndio.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabainisha katika Al-Qur'an Al-Karim kuwa kumkhalifu mtume haifai. Angalia, maswahaba walikuwa wanakhtalifiana na mtume, na hapa nukta hii fahamike vizuri. Maswahaba wanaweza kukhtalifiana na mtume katika mawazo, katika rai, lakini kumkhalifu hawezi.
Katika rai.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim.
Ndio, ndio.
Falyahdhari alladhina, watahadhari ama wajitahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna, wanakhalifu amri ya mtume. Mwenyezi Mungu hakusema yakhtalifuna, anasema yukhalifuna. Kwa hivyo kazungumziwa khilafu, hakujazungumziwa ikhtilafu.
Yukhalifuna.
Lakini kama ni kukhtalifiana, masahaba walikuwa kuna baadhi ya mambo wanakhtalifiana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa mfano katika vita vya Badr, Al-Hubab alipokuja na rai yake kuhusu sehemu ya kushukia, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha manzilun anzalakahu Allah am hiya alharbu wal makida.
Umm Salama. Naam.
Hivi ya Rasulullah, hapa sehemu tulipofikia ni Mwenyezi Mungu kakuteremshia wahi, amekuletea ilhamu ama amekuletea wahi kuwa na ishara kuwa sisi tuteremkie hapa, ama ni mbinu za kivita, umeona hapa ndio munasib zaidi?
Za kivita.
Mtume akamwambia bali hiya alharbu wal makida, ni mbinu za kivita, si wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Al-Hubab akamwambia Rasulullah, basi mimi rai yangu tofauti, naona kule kwenye kisima ni sehemu ambayo kwamba ina maji, tutamzuia adui asifike kwenye maji, ni sehemu strategic zaidi kiupande wa vita.
Ndio.
Kwa hivyo Al-Hubab alikhtalifiana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, na kwa kuwa rai ilikuwa ni tofauti na rai ya Mtume, lakini ilikuwa ni rai nzuri, Mtume akaiwafik.
Naam. Kirai. Ndio, ndio.
Swala ni kuwa lau Mtume angekuwa hakuiwafik, kisha Al-Hubab akalazimisha lile lake, angekuwa amemkhalifu Mtume.
Itakuwa ni memkhalifu Mtume.
Kwa hivyo lilokatazwa ni kumkhalifu, sio kukhtalifiana.
Na uslub pia naona anautumia, ameanza kwa adab ya hali ya juu.
Naam,
Ya Rasulullah, ni wahi ama pengine ni vitimbi nami?
adabu, naam, ndo malezi waliolelewa sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Yani hata katika kukhtalifiana kwao kuna adabu ndani yake, radhiallahu anhum wa ardahum.
Ndio, ndio. Radhiallahu ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hivyo hii ni moja katika fungu linalofungamana kuwa sisi tumehimizwa tuwe pamoja, lakini kihulka ya kibinadamu tunaweza kutofautiana katika rai.
Naam, naam, kutofautiana ni maumbile mwanadamu.
Ndio.
Wanazuoni wa ilmu ya ijtimaa na ilmu nafs wanaeleza, wanasema wanadamu ni mustahili, haiwezekani, impossible kuwataafikiana 100%, haliwezekani.
Aha.
Bali hata wale ambao kwamba wanaishi chini ya sakafu moja, washirika wa maisha, mume na mke, ikiwa wataafikiana mwisho ni 60%, haiwezi kuvuka 60.
Ndio, ndio.
Tukisema hivyo tunamaanisha kuwa anapenda kile ninachokipenda mimi, mawazo yake ni yanaoana na mawazo yangu, vitu vinavyomvutia mimi ndio vinavyomvutia yeye. Kwa tutaafikiana katika yote hayo ni jambo haliwezekani.
Haliwezekani, ndio.
Tutafika 60% ndio maximum, hatuwezi kuvuka hapo. Kwa hivyo kutofautiana jambo la kawaida, kwa sababu sisi kama wanadamu tunatofautiana katika kufikiria, tunatofautiana katika upeo wa akili, tunatofautiana katika viwango vya elimu.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo kutofautiana ni jambo la kawaida kabisa.
Ni kawaida. Manake hapo katika kadhia inahusiana na wanandoa, utakuja kumwona pengine mume hafanyi jambo fulani kwa sababu anamchunga mshirika wake wa shirika.
Naam. Mkewe, naam. Na kinyume
Na kinyume chake, mimi sifanyi hii kwa sababu mwenye baba watoto hapendi kitu kama hicho.
apendi ama na sacrifice nafanya, mimi sipendi, lakini kwa ajili ya kumuunga mwenzangu, kumfurahisha.
Ndio, ndio. Kwa hivyo hapo panapatikana pia adabu ya muamala.
Naam, bila shaka.
Ndio, ndio. Kwa hivyo neno la adabu, Saidi, nafikiri ni nzito sana.
Adabu ndo asli ya dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha adabu katika kila kitu, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Salman, anasema mpaka katika kuingia haja tumefundishwa adabu.
Ndio, ndio.
Na salafu walikuwa wakifundisha watoto adabu kabla ya kufundisha elimu.
Ndio, ndio.
Abdullah ibn al-Mubarak anasema tulikuwa tukiwatoa vijana wetu kwenda kusoma adabu miaka kabla ya kusoma elimu.
Elimu, ndio.
Na Ibn Qasim mwanafunzi wa Imam Malik asema lazamtu Malikan 10 sinina, asema nimelazimiana na Imam Malik miaka 10.
Ndio.
Asema thamaniyatun fil adabi, miaka 8 mimi nilikuwa najifundisha adabu, wa thnatani fil ilmi, na miaka 2 iliyobakia ndo nilikuwa najifundisha elimu.
Allah. Allah. Katika elimu.
Asema fawadidtu an law kanat kulluha adaba, asema nikatamani leo miaka 10 yote ingekuwa najifunza adabu, kwa sababu adabu ndo elimu.
Allah, Allah, Allah. Ndio, ndio, ndio.
Mtu akikosa adabu ndo amekosa elimu.
Amekosa kila kitu
Kwa hivyo alikuwa akifundishwa adabu kabla elimu, na dini imetufundisha adabu na kila kitu kwa hakika.
na kila kitu.
Naam.
Kwa hivyo adabu ni mlango mkubwa sana, na ni vizuri kuwa hakuna kitu ambacho kwamba kimewachwa katika masala ya adabu.
Alhamdulillah.
Saidi, pengine katika mazungumzo ulioyazungumza haya, ikhtilafu baina ya wanazuoni, baada ya kupata taarifa fupi, ikhtilafu baina ya wanazuoni imetoka wapi? Yani wanatofautiana kwa jambo lipi? Je, ni nasi wanaenda kinyume nacho, ama ni fahamu, ama ni ijtihada ambao tumezungumza katika kadhia inayohusiana na madhehebu? Ni kitu gani hasa wanatofautiana wanazuoni?
Naam. Kwa hakika ikhtilafu ina sababu zake bila shaka, na sababu zenyewe zipo kadhaa kama wanavyotaja maulama.
Ndio,
Katika sababu za ikhtilafu ni kuwa kuna hadithi inaweza kuwa imemfikia mwanachuoni fulani haijamfikia mwingine, kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitawanyika.
ndio, ndio.
Kina Ibn Mas'ud walikwenda pande za Kufa na Sayyidina Ali, kuna wale ambao kwamba walikwenda Masri kina Amr ibn al-As, kuna wale waliokwenda pande za Uturuki kina Abu Ayyub al-Ansari, kuna waliokwenda pande za China, watu walikwenda sehemu mbalimbali. Kwa hivyo kuna hadithi inaweza kuwa na yule ambaye kwamba amekwenda Iraki haipo kwa yule ambaye kwamba yuko pande za Sham.
Ndio, ndio.
Unaona? Kwa hivyo hapo ndo maana Sayyiduna al-Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, alipofuatwa na khalifa akaambiwa hii Muwatta, kitabu chake Khilafa Abbasia, naam, hii Muwatta ambayo kwamba ni kitabu umekitunga, mimi naona kiwe ndio sheria ya daula yote.
Khilafa Abbasia.
Na daula Abbasia ilikuwa ni daula pana sana, na hukumu kutoka China upande wa mashariki mpaka Tanja Morocco upande wa magharibi, na huku juu mpaka Spain.
Ndali kubwa, naam. Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni daula kubwa sana.
Ni kubwa
Akataka watu wote wafuate Muwatta ya Imam Malik, wote wawe na sheria moja.
ya Imam Malik. Ina maana yoyote atakayekuja na hadithi ni aidha imetoka kwa Al-Muwatta.
Naam, iwe ni Muwatta, asije mtu na kitu kinyume na hapo.
Ndio, ndio.
Lakini Imam Malik alikataa. Sababu anasema ashabu Rasulillah walitawanyika,
Na mimi nilipokea wale waliokuja upande wetu.
wameenda sehemu mbalimbali. Kwa hivyo mimi naweza kuwa nimepata hadithi ama kuna hadithi ambayo kwamba imemfikia yote mwingine na mimi haijanifikia. Kwa hivyo acheni watu na upana ule ule, kila mmoja kile alichofikishiwa akifuate kile kile, msilazimishe watu kufuata Muwatta.
Ndio, ndio. Afanye ijtihadi yake. Pengine hii ndio sababu ilimfanya Alimamu Shafi akakuwa na madhhabu aljadid na madhhab alqadim.
Na kwa sababu kuathirika na maeneo tofauti. Mwanzo ilikuwa ni yuko Iraq, kisha amekwenda pande za Sham, kwa hivyo amechanganya, afwan pande za Masri.
Ndio, ndio. Akapambana na hadithi ya kuziona.
Kwa hivyo wamepambana na hadithi zingine, wamepambana na wakai tofauti na zile alizopambana nazo mwanzo.
Alizoziona mwanzo.
Naam.
Subhanallah. Nafikiri kuna kitabu Rafi al-Malam cha Ibn Taymiyyah, nafikiri kitakuwa kimefafanua zaidi kuhusiana na kadhia.
Kwa hivyo naam, an a'immati al-a'lam, ni kitabu kizuri ambacho kwamba wale talabat ilm ambao kwamba jihusisha na elimu wafaa kukitafuta wakisome. Rafa al-Malam an al-a'immati al-a'lam, wajue kuwa si wa kulaumiwa aima katika kukhtalifiana kwao, na bali kukhtalifiana kwao ni rahma kwa umma, kama ilivyokuja katika maneno ya maulama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii si hadithi, wengine wanaona ni hadithi ikhtilafu ummati rahma.
Ndio, ndio.
Hii si hadithi, ni maneno lakini yamepokewa ikhtilafu ummati rahma, na maana yake iko sawa kabisa, kukhtalifiana kwa umma ni rahma. Kwa hivyo kuna sababu nyingi ambazo kwamba zimepelekea maulama kutofautiana. Tumesema sababu ya kwanza ni kwa hadithi imemfikia huyu, haijamfikia yule.
Ndio.
Sababu nyingine ni kutofautiana ile misingi ya kusahihisha na kudhoofisha hadithi kwao.
Ndio, ndio.
Misingi inatofautiana. Misingi iliyoko kwa Imam Bukhari tofauti na iliyoko kwa Imam Muslim, tofauti na iliyoko kwa Imam Hakim, tofauti kwa Imam Tirmidhi, inatofautiana katika ile misingi.
Alikuwa Muslim, naam.
Kwa hivyo inaweza kuwa hadithi kwa mwanachuoni huyu kwa misingi yake imesihi na kwa mwanachuoni wa pili ikawa haijasihi.
Imesihi, lakini kwa sharti za yule
Kwa hivyo hilo pia limepelekea katika kukhtalifiana maulama.
pelekea watu kutofautiana.
Lakini vile vile katika sababu kubwa ni sababu ya lugha ya Kiarabu.
Lugha, upana wake.
Naam, kwa sababu Al-Quran Al-Karim, Al-Sunna Al-Mutahhara, hizi zote zimekuja kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo katika kufahamu yale maneno lugha ya Kiarabu, kwa mfano tumeambiwa katika idda yaliyopewa talaka ni thalathatu quru, akae quru tatu.
Ndio, ndio. Quru, naam. Quru tatu, naam.
Hii quru ni nini? Je, ni haidhi ama ni tuhri?
Ama ni mwezi.
Hapa maulama mukhtalifiana, na kwa sababu lugha ya Kiarabu inabeba maana zote mbili, na kuja quru mara nyingine kwa haidhi na mara nyingine kwa tuhri.
Ndio, ndio. Katika tahara.
Sasa ipi iliyokusudiwa hapa? Imekuja katika lugha. Ukisoma mathalan katika nguzo za udhu, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum, alafu
Naam. Ila almarafiq biruusikum wa arjulakum.
wengine wamesema wa arjulakum, wengine wamesema wa arjulikum.
Wa arjulikum.
Ukisoma wa arjulikum itakuwa ni maatufi kwa nini? Kwa ruus. Famsahu biruusikum wa arjulikum, naam, kwa kasra.
Kuna qiraa kinakwenda hivyo.
Kwa hivyo ukisoma wa arjulikum kwa kasra ina maana utafuta mguu, hautaosha. Ukisoma wa arjulakum itarudi kule kwa kina famsahu nini, faghsilu wujuhakum, utaosha.
Utaosha. Faghsilu wujuhakum. Naam.
Shaona? Sasa ni haraka moja tu, huku ni fatha, huku ni kasra, lakini ikawa maana ni tofauti kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo lugha nayo imecheza sehemu yake kubwa katika kukhtalifiana.
Ndio, ndio. Imecheza dori kubwa. Nafikiri ule msemo wa Rahmatul Umma, kuna kitabu kinajulikana kama Rahmatul Umma fil Ikhtilaf al-Aimma.
Naam, kuna kitabu kizima kimetungwa na fi ikhtilafi al-aima,
Kwa hivyo haya maneno sio hadithi, ni akwali ya aima ya wanazuoni.
si hadithi, lakini ni maneno wema waliotangulia.
Ndio, ndio.
Naam,
Yani kukipatikana ikhtilaf huwa ni rahma kwa umma, lakini sasa imekuwa ni tofauti.
huwa ni rahma kwa umma, imekuwa ni nikma.
Kupatikana ikhtilaf imekuwa ni mgongano kwa umma, na hususan amati nas.
Lilasaf shadid, lilasaf shadid, lilasaf, jambo la kusikitisha.
Sasa inafika watu wanapigana katika misikiti.
Na ndio maana Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin anataja maneno makubwa sana, anasema kukhtalifiana watu ni jambo la kawaida ambalo kwamba halina budi, hakuna namna kulikwepa. Lisokuwa la kawaida ni watu baghyu ba'dihim ala ba'd, ni watu kuanza kufanyiana uadui na watu kutengana kwa sababu ya masala ya ikhtilafu.
Naam.
Hilo ndilo silo la kawaida. Ndio namuona Ibn Rajab Al-Hanbali vile vile ana maneno mazito, anasema la kusikitisha ni kuwa watu wanapokhtalifiana wanaanza kujenga chuki, wanaanza kuchukiana na kulaaniana.
La kawaida ndio.
Na la kusikitisha zaidi ni kuwa mtu anaona anachukia lillah. Angalia hatari ni kuwa mimi nikimchukia huyu nilomtofautiana naye, namchukia kwa ajili ya Mungu.
Ndio, ndio. Ibn Rajab Hanbal.
Ndio yale tuliyosema katika kipindi kilichopita, mtu anaona kile anachofata yeye ndo anachokitaka Mungu. Unaona? Kwa hivyo ukimkhalifu umemkhalifu Mungu, hajui kuwa umekhalifu ufahamu wake, hujamkhalifu Mungu wala hujamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Unanikumbusha rafiki yangu mmoja yuko Mombasa.
Naam.
Sisi tunaambiana uhibbuka fillah. Asema alipambana na moja katika mashehe ambao wanatofautiana katika rai.
Naam. Ndio.
Alipomwambia uhibbuka fillah, yakaambia ana ubghidhuka fillah, yani taqarruban, mimi nakuchukia lillahi ta'ala.
La ilaha illa Allah.
Maneno
Ndio yale yale aliyozungumzia Imam Ibn Rajab al-Hanbali, kana kwamba ile picha anayotupea taswira yake ndio hiyo katika tokeo kama hilo linatokea.
subhanallah. Lilasaf. Saidi, tutachukua mapumziko mafupi. Ndugu mpenzi mtazamaji, unacho kipindi chako Miangaza ya Fatwa, ikiwa usiku wa leo tunazungumzia adabul ikhtilaf, tunapotofautiana katika rai, mawazo, wewe ukawa na rai nyingine na mimi nikawa na rai nyingine.
Marhaba.
Je, ni ufunguo wa uadui na kupigana kati yangu mimi na wewe? Nini mwelekeo wa Uislamu kati ya masahaba na mtume wao na walokuja baada ya masahaba na ulama wakubwa walofanya kazi kubwa sana katika kukusanya masail mengi? Tumeelezwa katika halaka zilizopita, tuna masala takriban 1,184,000 kama sikukosea hisabu ikiwa iko sawa. Hawa wanazuoni wamefanya na wametofautiana.
Walikuwa wanatoka katika mwongozo upi? Ni mengi katika haya masala, tunakunasihi usibanduke, endelea kuwa nasi, kwani mengi mazuri yanakujilia katika wakati usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi. Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha katika awamu yetu ya pili, ikiwa kipindi ni kipindi chako Miangaza ya Fatwa. Usiku wa leo tunazungumzia adabu zamani watu wanapotofautiana katika rai, hususan katika masala ya dini. Kuna aya ambayo imenishughulisha kiasi kikubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim asema, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Saidi, katika aya hii, na ni aya mara nyingi tunaposoma ikhtilaf huwa yaja mbele yetu, pengine tufaidishe mafuhumu au tafsiri ya wanazuoni kupitia aya hii.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyhi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida.
Naam, ummatan wahida.
Mwenyezi Mungu angetaka angefanya watu wote ni umma mmoja, kusingekuwa na ikhtilafu. Na hakuna chochote kinachomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka, lakini wala yazaluna mukhtalifin, hawatawacha kutofautiana, kwa sababu maumbile alioumba nayo Mwenyezi Mungu maumbile ya kutofautiana.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Ya kutofautiana na.
Wanapishana katika mawazo, fikra, elimu kama tulivyoashiria.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo ni maumbile kukhtalifiana. Ni sisi ndio tutakaoamua ile ikhtilafu tutaifanya ni chombo kizuri chenye kuleta manfaa ama ni ufunguo na mlango kujenga uadui, kwa sababu si siku zote ikhtilafu inasababisha uadui. Mara nyingine ikhtilafu inakuja na picha iliyokuwa nzuri.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim akizungumzia asali, akizungumzia nyuki, asema yakhruju min butuniha sharabu mukhtalifun alwanu, inatoka katika matumbo yao sharab, kinywaji ambacho kwamba ndo asali, mukhtalifun alwanu, yenye rangi mbalimbali, zatofautiana rangi.
Naam, naam. Asali na yenye kutofautiana, si ati kuwa zapingana.
Sasa je, kutofautiana rangi kwa asali ilikuwa ni sababu ya kasoro ama ni dosari limeingia?
Ni sifa. Ni sifa.
La. Kwa hivyo haikuwa ni kutofautiana kwa ubaya, ni kutofautiana kwa kukamilisha. Kwa hivyo na hivyo hivyo sisi pia tunaweza kutumia kutofautiana kwetu kwa njia ya kukamilisha, sio kwa njia ya kufanyiana uadui. Sisi tumekuwa tunatumia hujuma zote kwa ajili ya kumhujumu ile ambaye kwamba anatofautiana na sisi.
Ndio, ndio, ndio. Mnatofautiana naye katika rai.
Tumetumia kila sampuli ya maneno ambayo kwamba tekani. Tumetumia takfiri tukamkufurisha, tukamtumia tafsiki tukamtia katika ufuska, tukatumia tabdii tukamtia kwenye bid'a, tukatumia tasfihi tukamuita safihi. Yani wewe tafili zote zihisabu utakachotaka, mwisho kafika kwenye tafjiri tukaripuana, waliyadhu billah.
Mpaka mwisho ikakuwa tafjir. Subhanallah, la ilaha na Allahu akbar. Naam.
Na haya ni matatizo ambayo kwamba anayo mwanadamu, kama wanavyosema wasomi, kwa mwanadamu anataka kila mmoja awe ni kopi yake, ataka awe nuskha yake, yani vile nilivyo mimi na mwenzangu awe hivyo hivyo, na haiwezekani kuwa kila kinachonikinaisha mimi na wewe kukinaishe, na wala haiwezekani kwa kila kinachokukinaisha wewe kinikinaishe mimi.
Awe anafikiria kama anavyofikiria mimi. Ndio. Kikunaisha wewe.
Hili jambo haliwezekani kabisa.
Haliwezekani.
Sasa mwangalie mwanadamu, nitakupa mfano. Uko njiani unapeleka gari, akakupita mtu na spidi ya juu zaidi yako, utaanza kusema mwangalie huyu jamaa anavyohatarisha maisha yake, ana akili huyu mtu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu gani? Spidi aliyopeleka ni ya zaidi ya yako.
Imekupita.
Sasa njoo kinyume, yuko mwingine mbele yako, spidi yake ni chache kuliko yako, utasema mwangalie kobe huyu ajivutavuta, tuchelewesha tu hapa.
Ndio, ndio.
Halikuridhishi. Kwa nini? Kwa sababu spidi anayotumia huyu na yule wa kwanza ni tofauti na yako wewe.
Ndio.
Na ndivyo alivyo mwanadamu. Kwa hivyo yeye ataka kila mmoja aishi katika mustawa anaoishi yeye, afikirie kama yeye, afanye kama yeye, na hilo haliwezekani.
Kama yeye.
Kwa hivyo tunaweza kuzifanya ikhtilafu zetu zikiwa ni ikhtilafu za takamul, za kukamilishana, za kupendana, za kushikana, sio za kupigana vita na kutiana motoni.
Vita. Nakumbuka maneno ya Imam Shafi anasema ridha nnasi ghayatun la tudrak, kutaka kuwaridhisha wote wawe watafikiria ama kuwafurahisha wote walivyo ni jambo haliwezekani.
Ghayatun la tudraku, naam, utapata tabu.
Na ndio kile kisa cha Kiarabu nafikiri wazungumzi, ule mzee alisafiri na punda wake na mtoto wake.
Naam.
Ambaye mwanangu, twende zetu, punda safari ni ndefu. Basi baba kawaida ukadhimishwa mbele ya mtoto, mtoto ameshika ngamia au punda, fika mbele, angalia wazee bwana hawana huruma na watoto wao bwana.
Hawana huruma na watoto.
Ni kwa mtoto asukuma, aliposikia ikabidi ashuke, akampandisha mtoto. Mtoto tena kwa muda, watoto wa siku hizi hawana heshima, baba atembea kwa miguu. Akaona basi tupande sote. Kafika daraja amepanda, hawamsikitikia hata yule mnyama. Wakashuka, kifika mahali salala, hawa jamaa wachoka na wana kipando. Kwa sababu simbakia kitu kimoja, tumbebe huyo mnyama.
Tubebe sisi.
Sasa kila mahali alipokifika hakuna anayeridhika zaidi, na hii ni moja ya kuonyesha kwa sisi tunatofautiana katika mawazo na rai, lakini ni vipi tunaweza tukamiliana na
Anayeridhika. Naam. Naam, ni vipi tutatumia zile ikhtilafu zetu katika kujenga, sio katika kubomoa.
ikhtilafu. Ndio. Naam.
Naam.
Saidi, matukio pengine ya masahaba wamewahi kutofautiana na wameamiliana vipi katika kutofautiana kwao?
Naam. Naam, masala mazuri. Sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walitofautiana tena kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai mwenyewe na hata baada ya hapo.
Ridwanullahi ta'ala. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakia ambao kwamba tumetaja katika wiki iliyopita, Mtume aliamrisha masahaba akawaambia, la yusallianna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu alasiri isipokuwa kwa Banu Quraidha.
Naam.
Masahaba wakatoka na kwenda kwa Banu Quraidha, wanafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika njiani alasiri na kwenda kutoka, baadhi wakasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni faradhi yenye wakati.
Kitabu mawquf, mfungo na aya.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia tusiswali alasiri mpaka kwa Banu Quraidha, alikusudia kufanya haraka.
Sasa nifahamu katika maneno.
Ufahamu katika maneno ya Mtume, alikusudia kufanya haraka. Kwa hivyo maadamu swala wakati wake imetupata hapa, bado hatujafika kwa Banu Quraidha, sisi tutaiswali kwa sababu swala huswaliwa kwa wakati.
Ndio, ndio.
Wengine wakasema la, Mtume amekusudia vile vile dhahir, uwazi wa maneno, hakuna kuiswali mpaka kwa Banu Quraidha. Wakaenda kuiswali kwa Banu Quraidha ishai, hata si magharibi, ishai.
Subhanallah.
Sasa utapata nafsi moja, ni maneno mamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna bwana mmoja aliuliza katika wiki iliyopita, hivi maswahaba walikuwa hawamfahamu Mtume?
Ndio.
Sio maswahaba walikuwa hawamfahamu Mtume, wamfahamu Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Lakini matokeo kama haya ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kututhibitishia kuhusu swala la kukhtalifiana, watu wanaweza wakatofautiana, bali na wote wakawa katika usawa kwa kutiliwa nguvu hilo na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wote walimfahamu Mtume, lakini kwa sababu maneno yake yalikuwa yanaweza kufahamika zaidi ya maana moja, ndipo akagawanyika.
Alayhi salatu wassalam. Naam.
Sasa nusu akaswali, nusu akaenda kumalizia, wakaenda kuswali wapi?
Ndio.
Kwa Banu Quraidha.
Bani Quraidha, naam.
Masala yanayo ambayo kwamba ndio muhimu hapa, mahali shahid tunapopataka. Hivi nusu ya kwanza ilipoamua kuswali, je, wale wengine waliendeleza msafara wakasema jamani, tumeambiwa tufanye haraka sisi?
Tuache tuachane nao.
La, walikaa kando wakawasubiri ndugu zao wakaswali mpaka walipomaliza, wakashikana pamoja hao wakaenda zao.
Wakamaliza kuswali.
Kwa hivyo kutofautiana kwao katika yale masala ya kifikihi haikuvunja umoja wao, wakashikana vile vile wakaenda kupambana na Banu Quraidha kama walivyoamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Haikuvunja undugu na umoja wao. Alayhi salatu wassalam.
Hii ni wakia moja.
Naam.
Masahaba walikuwa wakitoka wakisafiri, wengine wafunga, wengine wala, watofautiana, na hakuna hata mmoja alomtolea maneno mwenzake akamwambia wewe utakulaje safarini, na tumeambiwa kwenye safari utakana utafungaje na utatakana tule.
Ndio, ndio.
Hakutoleana maneno kabisa, kila mmoja alikuwa anamwacha mwenzake afanye lile analoliona sawa.
Ni sawa.
Katika mifano mikubwa, wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman ibn Affan,
Ndio.
wakiwa katika kawanja la Mina
Haji, baada ya haji.
katika ibada ya haji, Sayyidina Uthman ibn Affan aliamua kuswalisha dhuhuri raka 4.
Naam.
Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, nimeswali na mtumi hapa, akaswali mbili, yani kama salatu safari, yani kafupisha.
Raka mbili. Ndio, ndio.
Hapa nimeswali na Sayyidina Abu Bakar akaswalisha, nimeswali na Sayyidina Umar akaswalisha, mbona wewe utakuswalisha 4?
Mbili. Umar, naam. Mbili.
Mbona wakhalifu wote hawa? Sunna hapa ni kuswali mbili.
Mbili, ndio.
Sayyidina Uthman akashika pale pale, Akasema mimi nitaswalisha nne.
Nne.
Sasa angalia hawa wote ni jahabidha, wote ni maswahaba Mtumi, wote wameshiba katika elimu, wote ni katika waluslimu mwanzo mwanzo, lakini wamekhtalifiana katika masala ya kifikihi, tuswali nne ama tuswali mbili.
Ni wanazuoni na masahaba wakubwa. Ndio.
Sasa sehemu tunayoitaka, Sayyiduna Uthman ibn Affan akaamua kuswali ngapi?
Nne.
Nne, si ndio?
Na yeye ni khalifa wakati huo. Kwa hivyo wote mahujaji
Ni khalifa. Swali ni kuwa hivi Abdullah ibn Mas'udi aliunga swala ya Sayyidina Uthman akaswali nne, ama alijitenga kando pamoja na wale ambao kwamba wamekinaika na kauli yake wakaswali zao mbili?
ama aliswali mbili?
Hapa ndo masala muhimu. Ili kukhtalifiana ni jambo la kawaida, lakini athari gani ilipatikana katika kule kukhtalifiana?
Ni kawaida. Adabu gani?
Abdullah ibn Mas'ud hakuswali mbili kivyake, aliswali nne nyuma ya Sayyidina Uthman.
Sayyidina Uthman.
Na alipoambiwa kwa nini unaswali nne nyuma ya Uthman na wewe unajua kwa usawa hapa ni mbili, akasema maneno mawili tu, akasema alkhilafu shar, khilafu ni shari.
Raka mbili. Ni sharia.
Tuweza kukhtalifiana lakini sio kukhalifiana. Nimekhtalifiana naye katika masala ya kifikihi, lakini kumkhalifu kiongozi itajenga fitna, itagawanya makundi, itapeleka katika shari.
Katika rai. Naam.
Alkhilafu shar. Sasa hivi ndivyo sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiamiliana na mawakif kama haya. Na Sayyidina Uthman alikuwa na sababu yake. Sio kwa Sayyidina Uthman hajui sunna.
Ndio.
Sayyidina Uthman anajua vizuri sunna, lakini maulama wametaja sababu takriban 10 kwa nini Sayyidina Uthman aswali raka nne.
Ndio.
Na katika sababu zilizotajwa yenye nguvu zaidi ni kuwa kuna watu walikuwa wanachukua kinachoswaliwa pale mwaka mzima, na ikatokea kweli mbedui mmoja asema mimi mwaka mzima naswali dhuhuri raka mbili, kwa sababu nilipokuja haji hapa nikaona watu waswali raka mbili, nikajua dhuhuri raka mbili.
Ndio swala huko kwao kuna swali hivi. Subhanallah. Mkaona kule kwetu kumbe tupiga nne.
Unaona? Sasa Sayyidina Uthman alikuwa ataka, lengo lake ni ili asije akatoka mtu pale akaona labda swala ya dhuhuri raka mbili baada ya raka nne. Alikuwa na sababu yake, sio kwa alikuwa hajui sunna. Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu.
Alayhi salam radiyallahu ta'ala.
Kwa hivyo sahaba Rasulullah walikhtalifiana, lakini kukhtalifiana kwao haikupelekea katika kukhalifiana. Walishimiana na walishikana wakawa ni kitu kimoja, na adabu ikapatikana ya hali ya juu katika kukhtalifiana kwao.
Saidi, nafikiri hata usomaji wa Qur'ani katika hadhara ya Mtume waliwahi kutofautiana.
Naam, Usmani.
Saidina Umar alimwona mmoja katika sahaba asoma sio qiraa alichokipokea yeye, mpaka mwisho akapelekana mbele ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Na
Na mawakif kwa hakika maulama wamezikusanya ni nyingi.
ndio, ndio.
Utapata kama hiyo, mara Saidina Abubakar na Saidina Umar wanakhtalifiana, mara Saidatuna Aisha na Abdullah ibn Abbas wanakhtalifiana.
Ndio, ndio.
Zipo nyingi mawakif hizo ambazo kwamba masahaba wamekhtalifiana, lakini mwisho kulikuwa na adabu.
Ndio.
Unamwona Saida Aisha anafika daraja anakhtalifiana na mwenzake, kisha anasema sisemi ansema urongo, isipokuwa nsahau ama nkosea.
Ansahau nimekosea.
Angalia adabu, anampa udhuru.
Naam. Anampa udhuru.
Sisi kinyume, utambua mrongo yule, mulabis, dajali, utapewa kila majina kwa sababu akhtalifiana na wewe.
Subhanallah. Subhanallah.
Ambaye sisemi anasema urongo, lakini ansahau ama amekosea.
Amesawi, amekosea, ndio.
Hii ndio adabu iliyokuweko kwao, radhiallahu anhu.
Patikana. Hawa ndio masahaba Saidi.
Naam,
Na mashallah walipata nafasi, shekhe lao alikuwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Rasulullah, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Je, wanafunzi wa masahaba tabi'in walioishi nao au katika ulama waliokuwa baada yao, hili tukio liliwahi kutokea?
Naam.
Maanake pengine katika madhehebu ambao sisi tunajinasibisha nayo itakuwa karibu zaidi.
Naam, kwa kuwa ni malezi ambayo kwamba masahaba wamechukua kwa Mtume, malezi hayo hayo ndio masahaba walia nayo tabiina na tabiina wakalia nayo tabiina.
Ndio, ndio.
Heshima na adabu ilibaki pale pale, ikhtilafu zilikuweko, na kama tulivyosema, wala yazaluna mukhtalifin, kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu, watu hawawezi kuacha kukhtalifiana, ikhtilafu zitabaki mpaka siku ya Kiyama.
Mukhtalifin. Naam. Naam.
Kwa hivyo walikhtalifiana. Kwa mfano hizi madhahibi nne tunazozizungumzia, Al-Imam Abu Hanifa, Imam Malik alikutana naye. Naam, hakuchukua ilmu kwake, lakini alipata kukutana naye. Al-Imam Shafi amesoma kwa wanafunzi wa Imam Abu Hanifa, Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf, alikutana naye.
Ndio, ndio, ndio.
Al-Imam Shafi anasoma kwa Imam Malik, Al-Imam Ahmad anasoma kwa Imam Shafi.
Malik, naam.
Sasa utaona karibu wote ni wanafunzi na walimu, pamoja na ikhtilafu zao zote.
Shafi'i. Ndio, ndio.
Lakini walikuwa wakipendana kimaajabu, walikuwa wakiheshimiana. Al-Imam Shafi alikuwa akisema idha dhukira al-ulama famalikun an-najm, kukitajwa maulama nyota ni nani?
Mhm. Allah, Allah, Allah. Mhm. Ni Imam Malik na ametofautiana naye katika rai.
Malik. Umetofautiana, lakini anatambua sehemu yake.
Mm. Mm.
Siku hizi ukitofautiana na mtu jinga, hajui, jahil murakab, i'dilu huwa akrabu littaqwa.
Mhm. Mm. Subhanallah, subhanallah.
Fanyeni uadilifu, ama mtu afanye uadilifu, hata kama mtu akhtalifiana na wewe, kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemkirimu nacho, kwa nini ukikataa ati kwa sababu mukhtalifiana?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo amekhtalifiana naye, lakini anasema idha dhukira alulama famalikun an-najm, akitajwa maulama Malik ndio nyota.
Famaliku najm, naam, ni nyota.
Alipofariki Imam Malik, wanafunzi wake kidogo walikuwa wamefitinika na Imam Malik, wakaona Imam Malik hawezi kukosea.
Mm. Mm.
Imam Shafi akataka kuwapa somo kuwa Imam Malik ni mwanadamu na anaweza kukosea, na mwenyewe alikuwa akisema kullu yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi illa sahiba hadha alqabr, kila mmoja huchukuliwa kwake, mengine akaregeshewa, isipokuwa mtumi.
Mtu naam, apata na ukosea, naam, wa yurad ila sahiba alayhi salatu wassalam.
Mtumi ndio huchukuliwa kila kitu kutoka kwake, yeye ndio asiyekosea.
Mm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo Imam Malik ama Imam Shafi akataka kuwathibitishia kwa Imam Malik mwanadamu na yuwakosea, akakusanya baadhi ya masaili ambayo kwamba wametofautiana, akayaweka rai ya Imam Malik na Imam Shafi, kisha akitolea huja kuwa rai hii ambayo kwamba mimi nimeichukua ndio ya sawa kwa dalili hizi, na Imam Malik hapa amekosea.
Mhm. Imam Malik rai yake ni hii, rai yangu ni mhm. Mhm.
Angalia somo lilivyokuwa kubwa kutoka kwa maulama.
Mhm. Ndio.
Yule mwenye kumwandikia Imam Shafi jina la kitabu akaandika Ikhtilafu Ash-Shafi'i wa Malik, ikhtilafu kati ya Shafi na Malik.
Mhm. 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 Ya Shafi na mwalimu wake Malik. Mhm.
Imam Shafi akamwambia futa, andika ikhtilafu Malik wa Shafi'i, mtangulize Malik shekhe langu.
Mhm. Mm.
Si adabu kumtanguliza mwanafunzi kabla shekhe.
Allahu akbar, Allah. Mm. Subhanallah.
Angalia wako katika kukhtalifiana, lakini kwa chungwa adabu, mpaka katika kutanguliza jina la shekhe lake.
Mpaka kitabu. Mm. Ndio, ndio.
Leo mtu aweza kusomeshwa na shekhe lake, wakikhtalifiana ikawa yule shekhe hafai tena wala hana jualo na hakuna mwovu kama yeye.
Mm. Mm.
Sasa zile adabu ambazo kwamba zilikuweko kwako twazikosa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wao walikhtalifiana, lakini ikhtilafu yao ilikuwa na mahaba, wakipendana. Imam Ahmad na Imam Shafi wamekhtalifiana katika masail mingi, lakini mwenyewe akisema qalu yazuruka Ahmadu wa tazuruhu qultu alfadailu la tufariqu manzila in zarani fabifadlihi au zurtuhu falifadlihi falfadlu fi lhalataini la.
Naam, naam. Mm. Allah, manzilana. Naam. Mm.
Sema watu wanaona wivu, wanasema Ahmad anakuzuru na wewe enda kumzuru.
Mm. Wanaona gere. Aha.
Anasema fadhila zote ziko kwake, mwanafunzi wake, lakini anasema fadhila zote ziko kwa nani?
Ah. Ndio, ndio. Mm. Ziko kwake.
Kwa Ahmad.
Mm.
Akija ananiletea na nikienda naenda kuzifuata. Kwa hivyo kulikuwa na mahaba kati yao, kulikuwa na heshima radhiallahu anhum.
Subhanallah. Mm.
Alipotoka al-Imam Shafi'i kwenda pande za Iraqi, alipofika katika madrasa ya Imam Abu Hanifa akapitishwa kuswalisha swala ya alfajiri. Imam Shafi'i hakuleta kunuti.
Hakuleta qunut, naam.
Kwa nini? Kwa sababu kwa Imam Abu Hanifa hakuna kunuti. Kwa sababu ya kuheshimu sehemu alipo hakuleta kunuti, pamoja na kuwa kwake ni baadhi yataikana kuletwa katika salati alfajri.
Mm. Baadhi sala.
Al-Imam Ahmad ibn Hanbal alipoulizwa, waonaje swala nyuma ya mtu mwenye kuleta kunuti?
Mm.
Akamuuliza yule aliyemuuliza, akamwambia waonaje kuswali nyuma ya Shafi?
Mm. Allahu akbar.
Ukienda kwenye msikiti hivi, imamu aliyetangulia kuswalisha alfajiri, Imam Shafi taswali nyuma yake mauswali.
Aha. Subhanallah, subhanallah.
Angalia adabu, pamoja na kukhtalifiana, lakini kulikuwa na heshima na adabu ndani yake.
Mhm. Wanatanguliza adabu. Mm. Tumesikia baadhi lilasaf katika kanda yetu hapa, shekhe amemsomesha mashallah, na pengine amemkadimishia maktaba, akapata bakti akasafiri. Alipokwenda kusoma madhehebu mengine, ankuja kumpiga vita yule ustadh, na mwisho asema mimi nilidanganywa miaka yote, rate singeenda kusoma kwake, pamoja na hiyo lugha ambayo kwamba ulikwenda nayo umeipata kwake, lakini lugha darasa, mimi sisi tumedanganywa.
Ndio la kusaidia.
Imefika katika hali mashekhe wa kwetu hawakusoma katika lugha ilivyo, mpaka inaingia katika fikra kwa sharqi Afrika hatuna wanazuoni, kwa sababu ya miaka pengine 20 30 ya hivi karibuni. Pengine mazungumzo kama haya Saidi.
Jambo la kusikitisha, kwanza kukosea fadhila wale waliokuwa sababu ya wewe kujua leo kusoma.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Ndio.
Mtu ametoka amekwenda nje, akirudi yule alomfundisha alif be anamwona hana maana yote, na kama si yule angekuwa hajui hata kusoma wala kushikanisha neno.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona, amesahau fadhila yote ile.
Ndio, ndio, ndio.
Hatukwambii usikhtalifiane naye, ikhtalifiana naye katika masala, lakini chunga adabu ya ikhtilafu, ujue ana fadhila juu yako.
Ndio, ndio.
Imam Ali alikuwa akisema man allamani harfa, atakayenifundisha harufu moja tu nitakuwa ni mtumwa kwake.
Ndio, ndio.
Vipi mtu ambaye kwamba amekufundisha miaka na mikaka, mtoka wasema tulikuwa tudanganywa. Kwa nini sio kudanganywa ni hiyo ya pili, hiyo uliokwenda kuipata ya pili?
Mm.
Kwa nini ya kwanza ndio hiyo ya kudanganywa?
Subhanallah. Mm. Mm.
Ushaona?
Kule kuna darahim.
Kwa jambo la kushangaza, la kushangaza na kusikitisha.
Kule kuna senti kidogo tukipambwa na nini.
Allahu almusta'an.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi zaidi.
Amin.
Hawa ni wanazuoni na masahaba ambao tumewataja waliotangulia zaidi katika asri tunaoishi. Nafikiri katika vipindi vilivyotangulia tulisema hakuna mtu amefika katika daraja ya mujtahid mutlaq katika zama tunazoishi, kulingana na research ambayo imefanywa na wanazuoni wengi, lakini wanazuoni wapo.
Naam.
Je, hawa waliopo pengine kwetu East Africa ama nje ya East Africa, jambo hili lapatikana pengine kwa baadhi tukaweza kujifunza kutoka kwao.
Naam, ikhtilafu kama tulivyosema ipo na itabaki kuwepo, wala haitaondoka.
Ndio.
Naam. Na makhtalifiana hata wanazuoni wa zama zetu. Na tulipozungumzia masala ya bid'a, nadhani tulitaja baadhi ya masaili ambayo kwamba mashekhe wametofautiana.
Ndio, ndio. Umetofautiana nao.
Kwa mfano ukija katika swala, ukiwa katika i'tidal, sami Allahu liman hamida, je, watakana ufunge mkono ama uachilie? Utapata Sheikh Ibn Baz kwa mfano kwambia ufunge mkono kufuata kauli ya madhehebu ya Imam Ahmad.
Ndio, ndio.
Anakuja Sheikh Albani katika sifatu salati nabii kwambia usani kuachilia. Kwa nini? Kwa sababu kufunga itakana katika qiyam, wakati kunasoma Qur'ani, sio katika i'tidali. Yani ilipokuja katika hadithi kuwa Mtume alikuwa akifunga mkono katika qiyamu, ile ni i'tidali, si qiyamu. Unaona?
Ndio, ndio.
Ikhtilafu ikapatikana. Si masala hayo tu, tumepiga mifano kadhaa kwa wametofautiana katika ile ikhtilafu.
Ndio.
Lakini katika jambo ambalo kwamba lilituvutia ni katika masala ambayo kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa kati na kati.
Alitumia lugha ya adabu.
Akasema hili siwezi kuliita ni bid'a kwa sababu maulama wamekhtalifiana.
Wamekhtalifiana mashekh.
Kwa hivyo maulama wakikhtalifiana tunaweza kuchunga adabu ya ikhtilafu na tukawacha kuitana baadhi ya majina. Wallahi jambo zuri, lakini liweko kwa maulama wote.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini kwa mashekhe fulani?
Fulani peke yake ndio.
Kwa nini kwa fulani na fulani tu akitofautiana? Ushaona? Kwa hivyo hata mashekhe wa zama zetu wamekhtalifiana na mpaka leo, hata hapa kwetu, hata hapa uweza kupata watu wa mrengo mmoja na kwa wamekhtalifiana, huyu hafikiani na huyu katika masala fulani na ilani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ikhtilafu ipo na itabaki kuwepo mpaka siku ya Kiyama.
Ndio, ndio. Mpaka siku ya Kiyama. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku hiyo adab, hususan tunapotofautiana.
Amin.
Tunachukua mapumziko mafupi, Fadilatul Ustadh na mpenzi mtazamaji, tunakunasihi endelea kuwa nasi na mazuri mengi yanafuatia, na ninakufungulia simu zangu, unaweza kunipigia baada ya dakika chache, na tuma jumbe zako ima kupitia social media yetu ya Facebook au kutumia WhatsApp namba ambayo iko chini ya kioo ya runinga yako, ataweza kuzisoma biidhnillahi taala, tutaweza kujibu.
Marhaba.
Tunakunasihi usibanduke, endelea kuwa nasi. Ahlan wa sahlan, barabara kabisa ndugu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho, ikiwa ni awamu ya lala salama. Tumekufungulia simu zetu, unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Una swali lolote lililokukera kuhusiana na mada yetu siku ya leo, tuko hapa kwa ajili yenu na kuwatumikia. Swali moja nzuri ambalo limetoka kwa ndugu yangu, anasema salamu alaikum, lakini ngoja nipokee simu kisha nitaisoma kwa makini. Naam,
Mimi natoka maeneo ya Kayole.
jina lako?
Jina langu ni Mohamed Abdul Qadir.
Muhammad Abdul Qadir, karibu sana kutoka Kayole.
Kayole.
Kayole ya wapi? Ya Nairobi?
Ya Kayole ya Nairobi hapa Matopeni.
Matopeni. Mashallah, huko nkwetu huko.
Niko
Ndio, swali lako Muhammad.
swali langu
Ndio.
kama ni ndugu yangu tumezaliwa na yeye kabla tumekosana, kabla tujaongea, kabla tusameana
Ndio. Ndio, mlikosana naye kabla hamjasameheana akafa.
akaafa.
Ndio.
Je, sasa itakuwaje?
Haya, asante sana, swali lako nzuri na utajibiwa insha Allah taala. Anasema ndugu yetu Muhammad, vipi mfano mtu ameteta na mtu na mwishowe mmoja akatangulia akafa kabla wajaombana msamaha, je, inakuwaje hukumu yake? Ndugu yetu aliyokuwa katika WhatsApp anasema katika maoni yake, ningependa kutoa ushauri, mtu akiuliza swali aulize kihikma, kinidhamu. Sote ni ndugu moja, ikhtilafu zisitufarakanishe, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza fad'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Hakuweka jina lake huyu, lakini shukran sana kwa maoni yako na katika fikra zako. Naam, tupokee simu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaba ndugu yangu, unapiga ukitoka maeneo gani?
Ni Mombasa,
Mombasa sehemu gani? Jina lako?
Changamwe Ahmed.
Ahmed.
Naam,
Ahmed kutoka Changamwe.
naam, naam.
Karibu sana.
Asante. Kwa swali langu kwa Sheikh, amezungumzia vizuri Sheikh ikhtilafu, alituambia maswahaba wamekhtalifiana,
Ndio. Naam. Ndio.
lakini walikuwa na adabu zao.
Na walikuwa na nini?
Nasema Sheikh alituambia ikhtilafu maswahaba walikhtalifiana, lakini walikhtalifiana na walikuwa na adabu,
Ndio.
hawakuzozana.
Ndio.
Swali langu,
Ndio.
Muawiya na Ali
Ndio.
walikhtalifiana, walikhtalifiana rai ama walikhtalifiana vipi hapa mpaka kukazuka ya kuzuka? Nao ni masahaba wote hao.
Swali nzuri sana. Swali lako ni nzuri sana. Ni vile uko mbali ningekutuza si shilingi 1000, lakini uko mbali sana na mimi.
Asante sana.
Shukrani. Nafikiri tutajibu maswali haya yaliyoko mbele yangu, kisha baadaye tutapokea simu nyingine. Mwingine anauliza, salamu alaikum, Absalom Mtuma na mimi Mkristo kutoka Mombasa, natamani kuingia Uislamu. Ni Absalom Mtuma anasema mimi ni Mkristo, ninatamani kuingia katika Uislamu, ni shauri. Ikiwa natusikiza ndugu yangu, pengine tutaanza na wewe moja kwa moja swali lake ili halijachukua sekunde kadhaa. Saidi, ndugu yetu Absalom yuko maeneo ya Mombasa na angetamani kusilimu.
Inshallah, bismillah, alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda wa ba'd. Inshallah tunamwambia karibu sana katika Uislamu, na tumshauri aende katika msikiti wa karibu na pale anapoishi amuone imamu apate kumsilimisha, asichelewe kabisa.
Naam. Naam.
Akiweza alifanya hilo jambo kesho mapema inshallah.
Ndio. Abson, basi hauko mbali msikiti Nairobi, Mombasa, nafikiri kila kona ukikata tu kuna msikiti, na hata time za kafyu nafikiri hazijaanza. Inshallah taala, yoyote mshike mkono, alafu utawasiliana na mimi baada ya jambo kama hilo. Saidi, katika maswali yaliyokuwa kwenye meza, ndugu yetu anasema kuhusiana na msamaha, imetofautiana na ndugu yangu, lakini kabla hatujafanya msamaha ama suluhu, mmoja ametangulia mbele za haki. Hukumu yangu nilokosana naye ni nini?
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la yahiku limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layali thalathati ayyam. Hafai mu'min ama muslim kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu.
Ndio.
Ni kosa kubwa kuchukua muda bila watu kusameheana na kupatana. Hilo ni jambo la kwanza. Likiwa limetokea ni hivyo, ametangulia mbele za haki, Basi ajaribu kumuunga kwa njia zozote zile, ikiwa kuna watoto wake ambao kwamba walibaki ni ahli zake, ni wakeze pengine wajane wake, awaunge awasaidie katika matumizi yao, asikose kumwombea katika swala zake ama baada ya kuswali, ili muunge kule kule alipo, kwa kuwa kile zikimfikia zile dua na zikimfikia thawabu za khairati anazofanyia, basi moyo wake utamsamehe kule inshallah.
Ndio. Naam. Tamsamehe biidhnillahi taala, inshallah Mwenyezi Mungu amsahilishe.
Naam.
Swali lingine anauliza katika swali la kuhusiana na ikhtilafu ya masahaba.
Amen. Naam.
Vipi tofauti ya Sayyiduna Muawiya na Sayyidina Ali ilikuwa vipi?
Naam.
Walitofautiana ma'al adab ama ilikuwa ikoje?
Naam, walitofautiana maa al-adab, ni vile vile tuko pale pale.
Naam.
Jambo la kwanza ni kuwa ni Sayyiduna Ali na Sayyiduna Muawiya.
Naam. Naam.
Tunarudia Sayyiduna Muawiya ni sahaba, ni bwana wetu kama walivyokuwa masahaba wote ni mabwana zetu.
Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Naam. Na masahaba kwetu wote ni udul, na masahaba kwetu wote ni thika.
Naam. Naam.
Naam. Sayyiduna Ali na Sayyidina Muawiya mkhtalifiana vile vile kuhusu damu ya Sayyidina Uthman.
Ndio, ndio.
Damu ya Sayyidina Uthman tutaka tulipe kisasi. Sayyidina Muawiya akaona ilipwe haraka iwezekanavyo. Sayyidina Ali akaona hawa Khawarij ni wengi na wana nguvu, wacha kwanza daula ipate nguvu alafu tutalipa kisasi.
Ndio, ndio. Ipate nguvu.
Kwa hivyo walikubaliana wote katika kulipa kisasi cha Sayyidina Uthman, lakini wakati gani ndio munasibi?
Uthman.
Hapa ndipo walipokhtalifiana.
Walitofautiana. Naam.
Naam. Ama swala la kufikia mpaka kupatikana vita ulikuwa ni mkono wa tatu wa kando, baada ya kuingia mkono wa Abdullah ibn Salam ambaye kwamba ni Yahudi aliyeingia katikati akawagonganisha usiku, akatuma watu upande hii na wengine pande ya pili, hawa wakahujumu huku na wale wakahujumu huku, ikajulikana ni kundi la A limehujumu B na B limehujumu A, wakagonganishwa wakapiganishwa kama fitna.
Munafiqun walicheza. Naam. Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini masala ya ikhtilafu ilibaki pale pale na ulikuwa na adabu katika ikhtilafu.
Kwa hivyo vita vilivyopatikana ilikuwa ni mkono wa tatu wa adui wa Kiislamu.
Ni fitna mkono wa tatu, naam, kwamba ni Yahudi aliwagonganisha.
Rusha mkono huku, kaambiwa ni fulani, watu wakacharazana, ni fitna lilasaf.
Naam.
Kwa hivyo ndugu yetu, kama tulivyotangulia hapo awali, sisi tunawatambua maswahaba wote, Sayyiduna Ali na tunamtambua vile vile Sayyiduna Muawiya, na kilichopatikana pia ni katika adabu ikhtilaf.
Naam, lilasaf.
Katika swali lingine ambalo limeulizwa hapa katika WhatsApp, ndugu yetu anasema baada ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema swali langu linahusiana na Suratul Fatiha. Mbona maimamu wengine wanaposwalisha hawaanzi na bismillahi rahmani rahim wakati inahesabiwa kama aya ya kwanza katika msahafu? Naitwa Muhammad nikiwa Kitengela. Swali lingine ambalo liko katika Facebook pamoja na ndugu zetu wengi ambao kwamba wanafuatilia kutoka Burundi, kutoka Zanzibar, ndugu yetu Muhammad Jahadmi kutoka maeneo ya Zanzibar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tukio la jengo la Baitul Jaib, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Anasema namshauri Ahmed aliulize swala kuhusu ikhtilafu baina ya Sayyidina Ali na Sayyidina Muawiya, basi aende katika YouTube, ipo darasa ya Sheikh Mubarak, amefafanua vizuri sana jambo hili. Ametoa link kwa yule aliyoko katika Facebook. Asante kwa kunisaidia kazi hiyo. Anauliza swali nyingine ndugu yetu Taki anasema jazakumullah khair, mimi kuelewa kwangu na ufahamu ikhtilafu inakuja kwenye aya na hadithi, huenda kila mmoja atafahamu kivyake au pasiwe na ikhtilafu, ila kusema pako kitu kinakuja hakina dalili yoyote, vipi kitakosaje mzozo mkubwa? Maneno yake ni marefu kiasi, lakini nitayasoma baada ya muda mfupi. Saidi, katika maswali ambayo kwamba yako mezani, ndugu yetu ama dada yetu Nuria kutoka Huruma, kuhusiana na kadhia ya sala ya magharibi iliyotoka kwa wakati.
Naam, kama nimefahamu swali lake, anauliza kuwa magharibi amechelewa, kaiswali magharibi kisha akafatanisha na isha kabisa, kwa sababu wakati wa isha ishafika.
Naam.
Sasa anauliza baada ya isha anaswali raka tatu za sunna, anakusudia shafi mbili na witri moja, kisha ataruhusiwa kuswali qiyamul laili baadaye?
Ndio.
Ndio swali lake.
Nilivyofahamu mimi.
Ndio, ndio.
Naam, tunamwambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa swala ya mwisho ni swala ya witri.
Naam.
Takikani mtu kuswali baada ya witri. Kwa hivyo akishajua kuwa ataswali usiku qiyamul layl, asiswali ile witri, aswali raka mbili tu, asiswali salatul witri, asubiri mpaka usiku, akishaswali tahajjud kisha ndio iswali witri.
Naam. Mm. Ndio.
Wallahu a'lam.
Swali lake inshallah litakuwa limejibiwa. Ndugu yetu Ramadhan kutoka Likoni vile vile ameuliza swali linalohusiana na mke aliokuwa Mkristo akamsilimisha.
Naam. Naam, mke amemsilimisha. Jina lililoko katika kitambulisho tofauti na jina alompa. Naam. Kwanza swala la kubadilisha jina si lazima, isipokuwa ikiwa jina lina fali mbaya, ni vizuri kubadilisha kama alivyokuwa akibadilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdushams akimuita Abdurrahman wa hakadha. Ikiwa jina halina maana mbaya si lazima kulibadilisha, lakini kama amelibadilisha ana khiari yeye mwenyewe kulibadilisha katika kitambulisho ama kutolibadilisha. Na ikiwa ataka kulibadilisha atakwenda achukue cheti cha kusilimu, aende katika ofisi husika na atabadilishiwa tu lile jina, halina uzito.
Itakuwa halina tatizo lolote.
Naam.
Swali pengine nilisome vizuri, lilikuwa ndefu kidogo. Ndugu yetu Thaki anasema jazakumullah khair, mimi kuelewa kwangu na ufahamu ikhtilaf ama itilafu inakuja kwenye ayat ama hadithi. Wenda kila mmoja atafahamu kivyake au pasiwe na ikhtilaf, ila kusema pako kitu kinakuja hakina dalili yoyote, vipi kitakosaje mzozo mkubwa na njo mwanzo wa makundi, kwa sababu kundi zingine haziegemei hata walete uongo katika dini, na njo maana hao maimamu wanne wana kauli zao ya kusema kuwa maneno yao yakipingana na Qur'an ama hadithi, acha maneno yao, shikana na dalili ya Qur'an. Katika maneno yake nikiyaweka sawa ni kuwa ikhtilafu inayopatikana si katika aya wala hadithi, yani aya na hadithi ziko ikhtilafu, lakini tatizo lina aya na hadithi hakuna ikhtilafu. Ikhtilafu iko katika watu wanapoleta uzushi, yani hakuna kabisa mashiko.
Naomba nisome maneno matatu ya mwanzo, matatu tu ya mwanzo.
Maneno matatu ya kwanza Anasema kimimi kuelewa kwangu na ufahamu, ikhtilafu inakuja kwenye aya.
Kimimi basi, nilikuwa nataka haya matatu ya mwanzo tu.
Naam.
Kimimi, kuelewa kwangu, kuelewa kwangu vizuri sana, kuelewa kwake, si kuelewa kwa wengine, na tunaheshimu uelewa wake na kiyeye ufahamu wake tunauheshimu, lakini ufahamu ulioko kwa maulama ni ufahamu tofauti na ufahamu wake.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ni ufahamu. Naam. Ndio, ndio.
Ama swala la kusema kuwa ikhtilafu inapatikana katika aya na hadithi, si katika mambo mengine. Hakuna yoyote anayefanya jambo isipokuwa ana dalili.
Ndio, ndio.
Hakuna yoyote anayefanya jambo isipokuwa ana dalili. Kusema kuwa mtu anafanya jambo bila dalili, bado tunarudi ni kiyeye na kwa ufahamu wake na tuuheshimu. Kwa hivyo kwake anaona hana dalili, aendelee kubakia na rai yake.
Ndio, ndio.
Kwa yule anayefanya anajiona na dalili, aendelee na lake kwa sababu ana dalili lile analolifanya.
Ampe udhu. Lakini ni kweli Saidi kuwa manake amenukuu maneno kwa maimamu, anasema maneno yangu akigongana na Qur'ani na hadithi, pigeni maneno yangu na ukuta, shikeni Qur'ani na hadithi.
Naam. Hata sisi tuseme hivyo hivyo.
Je, kuna masala yoyote katika maimamu yamegongana na Qur'ani na hadithi?
Hilo ndo swala la kuzungumzia. Je, kuna masala ambayo kwamba gongana na Qur'ani na hadithi? Naam. Taban wakitoa maneno kama yale watuonesha uzito wa hadithi.
Wa Qur'ani na hadithi.
Na tumeeleza katika kipindi kilichopita. Haya maneno si maneno madogo.
Ndio.
Na Sayyiduna al-Imam Shafi alitamka, Imam Abu Hanifa alitamka, Imam Malik alitamka na Imam Ahmad alitamka.
Ndio.
Lakini waliyatamka mbele ya nani?
Mbele ya nani? Naam.
Unaona, Abu Hanifa alimwambia mwanafunzi wake Abu Yusuf, Malik akamwambia mwanafunzi wake Ibn Qasim, Shafi akamwambia mwanafunzi wake Abu Buwaiti, Al-Muzani, na Ahmad akamwambia mwanafunzi wake Abdullah ibn Ahmad, na wote walikuwa ni maulama wanaohutubiwa. Na tumesema kuna kitabu kizima kimetungwa na al-Imam Subki, maana qawli al-Muttalibi idha sahha al-hadithu fahuwa madhhabi.
Ndio, ndio. Fahuwa madhhabi, naam.
Si maneno madogo, lakini nini maana ya kuyafahamu haya maneno? Ni ilmu kamili yataka kusomwa. Naam. Na sote tusema hivyo hivyo, ikisihi hadithi maneno yetu yaweke kando, wala haimaanishi kuwa maneno yao hayakuungana na hadithi ama amepingana na hadithi.
Madhehebu.
La, yaweza kuwa maneno yao yalikuwa yameungana na hadithi nyingine, lakini haikufikia daraja ya usahihi kuliko hiyo ilodhihiri ambayo kwamba ilikuwa haijawafikia.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo Ikidhihiri hadithi nyingine ambayo kwamba haijawafikia wakati ule, sunna hazijakusanywa kama ilivyokuwa zama zetu, vitabu vya sunna vyote viko, lakini wakati ule Imam Shafi pengine yuko pande za Hijazi na kuna hadithi ambayo kwamba yapatikana pengine pande za Sham, yeye hana, ikimfikia na kisanadi ni sahihi zaidi kuliko ile ya kwanza aliyojengea hoja yake, ile ya kwanza ataiwacha, atashika ya pili, na ndio alotokea.
Ndio, ndio. Ndio. Naam. Ya pili.
Masail mangapi Imam Shafi ametaraja katika madhhab jadid, akawa na kauli tofauti na madhhab qadim. Na hivi ndivyo inavyotakikana. Ikipatikana haki, ikikudhihirikia haki unaifuata, batil unaiweka kando.
Neka kando.
Lakini haki kwa nani? Yale turudia yale yale masala tulizungumzia wiki iliyopita.
Ni mtu yoyote ama
Unapozungumzia hili ni la sawa, sawa kwa nani? Kwako wewe. Kwa mwingine usawa kinyume na unavyoona wewe, na ana dalili yake kwa lile analoliona ni sawa.
ndio. Kwa hivyo kwa hilo kunatakikana kupatikane adabu al-ikhtilaf.
Adabu ikhtilafu ibaki pale pale tu.
Ndugu yangu anasema asalamu alaikum, naitwa Abdullahi, katika maswali ya Facebook, natoka mji wa Nakuru. Alhamdulillah, nilipata kijana, nataka kujua kuhusu kumchinjia mbuzi ni vipi, nifafanulie kidogo. Nafikiri ni masala ya hakika. Kwanza nakupa pongezi ndugu yetu Muhammad Abdullahi kutoka maeneo ya Nakuru. Mwenyezi Mungu amjalie awe kijana wa kheri na baraka. Saidi, swali hili pengine kabla tujakwenda katika simu.
Tunaambia barakallahu laka fil mawhubi wa shakarta alwahiba waruzqta birrahu.
Naam. Amin. Naam.
Mwenyezi Mungu amhifadhi, amwekee inshallah awe katika watoto wema atakaobeba raya na bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Naambia hakika ni sunna, atakana afanyiwe siku ya 7, achinjiwe mbuzi wawili. Kama hakuweza siku ya 7, siku ya 14. Kama si siku ya 14 kutoka kuzaliwa, iwe siku ya 21. Hakuweza siku ya 21, basi baada ya hapo anaweza kumfanyia wakati wowote atakapopata nafasi.
Wakati wowote ndio nafasi ya biidhnillah, Mwenyezi Mungu amjalie kheri.
Naam.
Kama kuna simu nyingine tupokee simu. Halo, assalamu alaikum warahmatullah. Pole sana tumemkosa huyo, anaweza kujaribu tena. Katika swali lingine lilioko katika WhatsApp, ndugu yetu anasema asalamu alaikum, mimi ni Khamis Muhammad kutoka Mombasa, nina swali nje ya mada.
Salam.
Mwanamke aliachwa na alipokuwa na anakaa eda la kuachwa, mume alikufa. Swali, je, ataendelea na eda la kuachwa ama atashika eda la kufiliwa? Ndugu yetu ameuliza swali lake ambalo linasema je, mke ambaye kwamba ameachwa akaketi eda, lakini kabla hajamaliza eda yake mumewe akafa, anamaliza eda ya kuachwa ama ataanza eda ya kufiliwa?
Naam, linaanza la kufiliwa siku ile ile alipofariki mume, linaanza eda la kufiliwa inshallah muda wa miezi 4 na siku 10, na atamrithi.
Naam. Ikiwa ni talaka ya tatu,
Kama ni bain basi anaendelea, zishaisha zenyewe.
ikiwa talaka, kwa hivyo wewe akifa utamaliza zako, hakuna kurithi hapo.
Naam, tamaliza eda, tamaliza zake, wala hakuna kurithi, zishaisha zile taraka.
Kwa hivyo ikiwa ni eda ya raj'i, pengine ni talaka ya kwanza ama ya pili.
Ni rajai ya kurudiwa ya kwa talaka kwanza ama ya pili,
Ikiwa ni ya tatu atamaliza eda yake.
atamaliza eda yake.
Jazakumullah khair, swali lake nzuri kabisa na inshallah nataraji atakuwa amepata jawabu. Swali lingine anauliza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huyu namba yake ni +257, nafikiri ni Burundi kama sikukosea. Anasema assalamu alaikum shekhe, swali langu ni ili, je Sheikh, pana adhabu ya kaburi, pana adhabu ya kaburi? Kwa sababu pana baadhi ya Waislamu wanakasumba, wanakanusha uwepo wa adhabu ya kaburini. Na hili jambo nafikiri limeanza kuchacha zaidi, kishuka upande pengine Mombasa kuna baadhi, na hapa Nairobi nimepambana na baadhi, lakini kupanda sasa hivi kwenda Nakuru, kupanda mpaka juu, utasikia wengi wanakwambia hakuna dalili ya kukinaisha kuhusiana na adhabu ya kaburi.
Naam, itikadi ya Qur'aniyuna na wanaingiza kwa nguvu kusema ukweli. Naam, ni moja katika samiyat, katika mambo ambayo kwamba yameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam katika hadithi zake.
Naam. Naam.
Naam, adhabu ya kaburi ipo na ikiwa wataka kujua uhakika wake, ile siku ataingia kaburini ndio ataijua kama ipo ama hakuna.
Subhana.
Lakini pengine kwa vile tulikuwa tunazungumzia madhahib na nini, Naona walillahi alhamdu, kila kipindi kinatupa maudhui ya kipindi kinachofuatia.
Ndio.
Pengine wiki ijayo tuje kama ni mtihani ama ni tatizo limeenea katika jamii, tuje tuzungumzie hawa Qur'ani na itikadi zao, na kama swala hilo la adhabu ya kaburi na dalili zake, kwa mapana
Naam. Mm. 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 Alquraniyuna ustadhu, unamaanisha watu wanao hawataki sunna.
hawataki hadithi hao, wanataka Qur'ani tu hao.
Mm. Mm. Quraniyuna, vipi madhehebu ya Quraniyuna?
Naam.
Nafikiri tutakuja kuzungumza katika wiki inayofuatia biidhnillahi taala. Kwa hivyo swali lako litakuwa wazi na pana katika wiki inayofuatia.
Inshallah.
Ramadhan meleta swali nzuri, inshallah litasaidia wengi ambao kwamba wako maeneo ya Likoni na waliokuwa na mfano wake. Swali lake anauliza, kaburi lilojengewa limewekwa pengine mawe, je, ninaweza kuchinja pale kama sadaka ama sawa nichinje nikiwa nyumbani? Swali hili litaweza kutupokea simu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana dadangu, unapiga ukitoka maeneo gani na jina lako?
Kutoka Mombasa.
Ndio, jina lako, unatoka maeneo Mombasa. Naam.
Swafia kutoka Likoni.
Okay, Sofia kutoka Likoni Mombasa. Swali lako?
Nilikuwa nauliza, mfano mume wako
Naam. Aha.
amekosana na mzazi wake babake.
Mhm.
Sasa we mke wajaribu kumwelekeza kuhusu kupatana na mzazi wake, lakini ye mume akwambia yeye hayakuhusu, achana naye, na umejaribu sana, akwambia hayakuhusu.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa nichukue hatua gani mimi? Nimwache ama niendelee kumnasihi
Amekosana na mamake mzazi,
babake?
babake, maskini. Mwenyezi Mungu atatue matatizo yaliyoko kati ya familia. Inshallah swali lako liko wazi na utajibiwa inshallah.
Eh, sawa.
Katika maswali yaliyokuwa katika Facebook, ikiwa swali katika simu, Sofia anatufungia simu yetu ya siku ya leo. Anatuuliza ndugu yetu, assalamu alaikum, je, mwanamke aliyefiliwa na mumewe watu wamezika, je, mtu anaweza kumposa yule mwanamke akiwa katika eda na ndoa ikasubiriwa mpaka eda kumalizika, ama hata kumposa haifai? Huyu swali lake ni hatari kiasi kikubwa. Na wengine anasema Saidi, mtu amefiliwa, pengine ni mume amemaliza kuzika, akitoka ametoka moja kwa moja kwenda kuposa.
Alikuwa muombe afe. La ilaha illallah.
Maswali wengine, kuna swali lingine pengine tupokee la mwisho katika WhatsApp. Miongoni mwa maswali yaliokuwa mazuri, anasema mimi ni Masud kutoka Jomvu. Swali langu, nimeenda pahali pa baridi na baridi yanidhuru, je, nafaa kuswali? Tutaanza na swali lake nzuri hili. Nimekwenda kama ni Nairobi ama Limuru, baridi kweli kweli. Je, maeneo hayo ya baridi, kwa sababu baridi yenyewe yanidhuru, ninafaa kuswali?
Naam, kuswali ni lazima kwa hali yote, madamu mtu akili iko katika kichwa chake, basi kuswali ni lazima.
Naam. Mm.
Ilikuwa usawa lile swali liulizwe hivi, naruhusiwa kutayamam badala ya kushika maji kwa sababu kuna baridi?
Mhm. Mhm.
Hapo kidogo lingekuwa lina usahali ama lina mwelekeo swali lenyewe, lakini nafaa kuswali, sio wafaa, wawajibika kuswali.
Mhm. Ndio.
Swala ni lazima uswali, lakini maji yanakudhuru, yafanye warm, naenda katawadhe kwenye hita, jifute maji baada ya kutawadha.
Mhm. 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 Nipashe moto. Mhm. Mhm.
Yote haiwezekani, hakuna namna ya kupata maji ambayo kwamba yamepashwa.
Mhm.
Tayamam, tumia mchanga utayamam, lakini kuswali ni lazima uswali, huna namna ya kuacha swala.
Mm. Ni lazima, naam. Mm. Inshallah swali lake. Na huyu dada yetu ndugu yetu Ramadhani anauliza, kaburi limejengewa kuhusiana na kadhia ya kuchinja, ni mbuzi ni kondoo, nichinje pale kama sadaka ama nichinje nyumbani?
Wallahu a'lam. Kichinjwa uchinjwa kichinjoni, kichinjwa kaburini. Makaburi si sehemu ya kwenda kuchinja, sehemu ya kaburini
Tutatiza watu Sheikh, kwenda kuchinja makaburini kusumbua.
si sawa.
Naam.
Kwa nini mtu ndo kachinja makaburini?
Mm.
Chinje, nenda kichinjoni kachinje, nenda zako kama nyumbani kwako, jikoni, ni uani, chinja kokote, lakini usiende kuchinja makaburini.
Mm. Mm. Si haitopendeza. Dada yetu amejaribu Anasema mume ameteta na mzazi wake baba, lakini amejaribu inavyopaswa kwa kiasi, nimeambiwa hiyo haikuhusu, si familia yako.
Naam, amefanya jambo zuri.
Anafanyaje?
Wasulhu khair, sulhu siku zote ni khairi, na hakuna amali nzuri ambayo kwamba anaifanya mumin kama kwenda mbio kusuluhisha kati ya watu wawili ambao kwamba wamekusana, na hasa inapokuwa ni kati ya mtu na mzazi wake.
Ndio. Naam. Naam.
Ni jambo ambalo kwamba lasikitisha, hatujui ametokea nini, lakini yeye amefanya jambo la wajibu kwake na wala asichoke, endelee endelee, lakini amweleze kwa upole, wala isipelekee kuvunja ndoa yake wala kusababisha mashakili kati yake na mume wake.
Mm.
Amwambie tu kwa uzuri, azidi kumhimiza, kumuonesha fadhila ya kupatana.
Mm. Mm.
Na mwisho ni mzazi yule, hata akamfanya nini, mwisho ni mzazi, ana haki ya uzazi.
Ni mzazi wake.
Kwa yale alomkosea afumbe macho, amsamehe mzazi wake.
Msamehe mzazi wake. Naam.
Naam.
Mmoja anauliza hapa, salamu alaikum, nafikiri swali hili nitalifunga na lachukuana na muktadha wa hali uliopo. Anasema mimi ni Muhammad Yusuf Mkonga kutoka Mombasa Likoni. Swali ni je, mnyama ambaye amechinjwa na wasiokuwa Waislamu, je, Muislamu anaweza kula nyama hiyo? Au akichinjwa na Muislamu bali hakutanguliziwa bismillahir rahmanir rahim wala Allahu akbar, je, nafaa kumla? Na swali lenyewe ni kuwa majirani, pengine baadhi ya familia, katika muktadha huu mkubwa kuna sherehe zinazoendelea. Kwa hivyo utaambiwa bana, kuna nyama hii au kuna chakula hiki. Vipi hali kama hii Said?
Naam, Mwenyezi Mungu ametuambia tule wale mimma dhukira smullahi alayhi, waliotajwa jina la Mungu.
Naam.
Ikiwa hakutajwa jina la Mungu, anchinjwa na Muislamu hakutaja jina la Mungu, bado hajakuwa halali.
Mm. Mm. Mm.
Anchinjwa na asiokuwa Muislamu taban hajataja jina la Mungu, bado hajakuwa halali. Kwa hivyo nyama hiyo hatutakula. Naam. Taib, ni hizi sherehe kama unavyosema, pengine umealikwa sehemu umepata hizo nyama. Kwanza mwenyewe Sayyidina Isa alikuwa ni vegetarian. Haijaja katika sera yake kuwa alikula nyama. Kwa hivyo ikiwa ni ukumbusho wa Nabii Isa, tule mboga. Kwa hivyo aepuke zile nyama siku hiyo awe vegetarian.
Kuna baadhi za aya katika Biblia Sayyidina Isa alikula samaki sana. Samaki ana shida.
Samaki basi sio huku kwenye hizi nyama za red meat.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi
Manake samaki hana hata kuchinjwa, atamla tu yeye akiwa mbele yake.
ni halali yani.
Naam.
Maana kuna siku hizi kuna halali, unaambiwa samaki yule ni halali.
La ilaha illallah.
Inshallah taala, mimi sina budi. Saidi, tulikuwa tukizungumzia kadhia inahusiana na ikhtilafu, na kama tulivyofahamu ni jambo muhimu sana katika muktadha na maisha tunaoishi hivi sasa.
Naam.
Wasia wako kwa wapenzi watazamaji, na nitakuomba ndugu yangu Ghurab, napenda kukutizama ingawa sikumuona siku ya leo, lakini kamera ile uweze kumwelekea.
Naam.
Tafadhali mnasihi.
Marhaba.
Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu wapenzi watazamaji, hakika kama tunavyosema daima, masala ya sheria ni 1,184,000, ni mingi. Tunayotofautiana na tunayokhtalifiana ni masala machache. Kwa hivyo twende na kaida ama msingi unaosema najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, tukusanyike kwa yale ambayo kwamba tunaungana na kila mmoja ampe udhuru mwenzake kwa yale ambayo kwamba tunatofautiana. Kutofautiana kwetu isiwe ni mlango wa kufungua uadui, isiwe ni mwanzo wa kujenga kugongana na kuzozana, bali iwe ni ikhtilafu ambayo kwamba italeta matunda, ni ikhtilafu ya kukamilisha. Al-Imam Shafi alitofautiana na ndugu yake, bali mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul A'la, lakini baadaye alipokutana naye alimshika mkono akamwambia, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna, kwani hatuwezi kuwa ndugu ewe Yunus hata kama tutakuwa tumekhtalifiana. Kwa hivyo tuweza kukhtalifiana na tukawa ndugu na tukapendana na tukaheshimiana, kila mmoja akafata kile anachokiona sawa, lakini akawa ni mwenye kumheshimu mwenzake. Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba na mawadda, aturuzuku adabu za kutofautiana, na kama tunavyosema daima, ikiwa mtu anakosa adabu za ikhtilafu, kinyume chake anakuwa ni mwenye kukhalifu adabu.
Ya Rabb, amin. Amin.
Mwenyezi Mungu asitujalie katika kundi la pili, tubaki katika kundi la kwanza wenye kuchunga adabu za ikhtilafu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Jazakumullah khair Said, lakini kuna ndugu yangu hapa ananikumbusha swali la bismillahi hakulisikia, naona ni vibaya tumpe bikhulasa alafu tufunge kipindi.
Naam. Mashaallah. Naam. Bismillah. Naam, bismillah tumesema ni aya katika Surat al-Fatiha kwetu Mashafi.
Naam.
Naam. Sisi ndo tunaisoma na tunaisoma kwa sauti, lakini kwa al-Imam Abu Hanifa si aya katika Surat al-Fatiha, na kwa al-Imam Malik si Qur'ani haswa, si katika Fatiha wala sura yoyote nyingine. Naam. Kwa hivyo akienda kwa Mahanafi atawasikia hawatosoma, akienda kwa Mamaliki hawataisoma, kwa Mahambali wataisoma kwa siri, na kwa Mashafi wataisoma kwa sauti.
Kwa siri ndio. Kwa
Ni yale tunarudi kwenye ikhtilafu. Kwa hivyo kwenda sehemu answali ajue ni moja katika hizo madhahib zingine ambayo kwamba sio madhhabi ya Imam Shafi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mimi ndugu yangu sina budi kufunganya au kufungasha na kuwashukuru nyote na wote waliokuwa niaba wa kuweza kufanikisha kipindi chetu katika usiku wa leo, vijana ambao kwamba walikuwa na sisi katika kamera, waliokuwa kidirect, walioweza kupiga simu na wote waliokuwa wakituombea Mungu, na wewe mpenzi mtazamaji, kwa sababu bila ya kuwa mpenzi mtazamaji sitokuwa mpenzi mtangazaji. Kwa hivyo nakushukuru sana, na inshallah tutaonana katika wiki inayofuatia ikiwa mada yetu ni Al-Qur'ani Yuna. Wale ambao kwamba hawataki habari zozote isipokuwa Qur'ani peke yake, dhehebu hili liko sawa ama liko sawa, ndio mada itakayofuatia wiki inayofuatia, na kutakia usiku usiokuwa na bughdha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wa ila liqa.